Mtazamaji wa ITV, karibu sana katika kipindi chetu cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kimekuwa na mfululizo wa makala mbalimbali kwenye masuala ya kilimo, lakini vile vile masuala ya ufugaji. Hii leo tukiwa katika kijiji hiki cha Magozi katika wilaya ya Iringa mkoani Iringa, tutazungumza hapa katika kilimo hiki cha umwagiliaji cha zao la mpunga. Eneo hili tumearifiwa hapa lina ukubwa wa hekari takribani 2500 na linajumuisha vijiji vitatu. Ni mradi wa wananchi. Kikubwa hapa ni kuendelea kujifunza pengine kilimo hiki cha mpunga kinahitaji nini na changamoto zake ni nini, lakini vile vile nini serikali inafanya katika kuhakikisha kwamba wananchi wanavuna hapa kwa tija. Tunaye hapa mkulima, lakini tunaye pia afisa ugani katika eneo hili. Masuala makubwa hapa ni kuendelea kufundishana namna ya kufanya kilimo hiki cha zao la mpunga ili uweze kuzalisha kwa tija. Mimi ni Jacqueline Slemu, hiyo ndo Shamba Lulu. Mtazamaji, ungana nasi mpaka tamati ya kipindi hiki ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na zao la mpunga. Kwanza bwana, hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya hapa.
Asante.
Kuna mtu anayeona zao la mpunga kwa mara ya kwanza, kilimo hiki kikoje kwanza?
Kilimo cha mpunga sio kilimo kigumu sana. Kwa wale ambao wanaona kwa mara ya kwanza wanaweza kusema ni kilimo kigumu, lakini kwa sababu si tumezoea na hiki kilimo ni sehemu ya maisha yetu, ni kilimo rahisi sana ambacho tumezoea. Kwanza kabisa unaanza na kuandaa shamba. Ukishaandaa shamba, hatua inayofuata unaandaa kitalu cha mbegu. Ukishaandaa kitalu cha mbegu, unakuja unachukua, kwa huku kwetu sasa tunatumia hizi zana za kilimo kama pawatila. Unalima shamba lako na pawatila, halafu unakuja unachavanga hii ardhi, kwa maana unakuwa unavuruga ule udongo. Ukishatengeneza majaruba vizuri, basi unahamisha ile mbegu kutoka kwenye kitalu kuleta kwenye vijaruba. Kwa hiyo baada ya hapo unakuja unapandikiza. Ukishapandikiza, kinachofuata ni utunzaji, kwa maana ya kuweka mbolea, halafu unakuja kutoa palizi. Na hatua hii unayoiona kwa saizi mpunga unavyoonekana ni kwamba mpunga upo kwenye hatua ya kuchanua.
Mtu anaweza akajiuliza, unavyosema tunapandikiza kwenye kitalu cha mbegu, mtu anaweza akajiuliza hapa mnaotesha mchele ama mnaotesha kitu gani ili mpate mbegu?
Tunacho kwenda kutengeneza kitalu cha kuatika mbegu, tunawatika mpunga.
Kuatika ni kuotesha.
Ni kuotesha kwenye kitalu. Yaani kama unaotesha ile miche ile yenyewe ya mpunga, halafu baadaye unaihamisha ile, unakuja kuipandikiza sasa kwenye vijaruba.
Kwa lugha nyingine ni kama kinachoonekana hichi kwa mfano. Kwa hivyo kinaoteshwa hiki ambacho hakijamenywa.
Ndio ambacho hakijamenywa. Ukishakobolewa ndio unaitwa mchele. Mchele ndio.
Kwa kinachoanikwa ni hichi cha juu.
Hicho cha juu ndio.
Mbegu mnapataje?
Sasa mbegu tuna wazalishaji ambao wanatoka, wazalishaji wa mbegu wa ASA kutoka Morogoro. Kwa hiyo wanatuletea hizi mbegu kama hii mbegu ya Saro 5. Hii zote inatoka Morogoro.
Pengine tukianza kumfundisha mtu ambaye anakutizama kwa mara ya kwanza kwenye zao hili pengine la mpunga, mambo gani ya kuzingatia kwenye kilimo hiki?
Jambo la kwanza la kuzingatia katika kilimo cha mpunga, lazima eneo hilo liwe na maji. Lazima liwe eneo ambalo ni la umwagiliaji, kwa maana unaingiza maji kwenye vitalu unatengeneza. Na kama mnavyoona hapa, bila maji mpunga hauwezi kustawi vizuri kiasi hiki. Kwa hiyo jambo la kwanza liwe na eneo ambalo kama lilivyo saizi kwamba ni skimu ya umwagiliaji, kwa maana lina maji, unaweza kufungulia na kufunga yale maji. Pale unapohitaji maji unayachukua, na pale ambapo unahitaji unaweza kuyafunga. Kwa hiyo ndio jambo la msingi la kwanza la kuzingatia. Skimu yetu imechukua maji kutoka mto Ruaha ndogo. Kwa hiyo tuna skimu ambayo tunafungua maji yanaingia kwenye mfereji mkuu. Halafu tuna mifereji midogo midogo sasa ambayo inatoa maji kutoka kwenye mfereji mkuu kupeleka kwenye mashamba ya umwagiliaji kama unavyoona hapa.
Tukisema pengine kufungulia, maanake mmetengeneza mifereji midogo midogo ama mmeweka mabomba, iweke sawa hiyo.
Sisi tunatumia mifereji ambayo ile mifereji inapita katikati ya mashamba. Kama unavyoona shamba hili lote kuna mfereji upo hapo katikati ambao unasambaza maji upande huu wa mashariki na upande wa magharibi kule. Ndio.
Twende moja kwa moja kwenye kilimo hiki cha zao la mpunga, hatua zake zikoje? Ukitoka kwenye kitalu, tuliishia hapa kwenye kitalu, unaweka pengine hizi zinaota, mnakuja mnahamisha, mnaotesha kwa mstari, mnarushia, ama mnafanyaje?
Baada ya kuotesha ule mpunga kwenye kitalu, kinachofuata pale unaenda umeandaa shamba tayari, umeshachavanga na mashine, na maana pawatila.
Unaenda unahamisha, unaenda kung'oa ile miche kwenye kitalu moja moja.
Moja mmoja
Sasa unaitoa moja moja ile yote, unakuja unaanza kuipandikiza kwenye kitalu sasa, kama ilivyo jaruba hili kwenye shamba kama hili.
kwenye shamba kama hii ambalo linakuwa katika hali gani wakati huo? Linakuwa na hali ya maji kama hivi ama linakuwa halina maji kwa wakati huo?
Wakati huo linakuwa na maji na kina chake linatakiwa kisipungue kwenye sentimita 3,
Kwamba maji yawe mengi.
maji yawe yani kwenye kile kijaruba chote kiwe na kama sentimita 3 hivi. Basi hapo unaweza kupandikiza vizuri kuliko yakiwa mengi sana, utakuta kwa sababu vile vimche tunavyopandikiza vinakuwa ni vidogo, vinaweza vikawa vinazama kwenye maji. Ndio
Kipi kinatangulia hapa? Tunaona kama kuna mpunga hivi, kuna mingine na maua na pengine hii pia ina muda gani toka tunasema ni kuotesha, kupandikiza?
kupandikiza
Kupandikiza.
mpunga. Mpunga huu kama hii Survive niliyolima ina siku 120 toka umeenda toka kwenye kitalu umeipeleka kwenye shamba, ina siku 120.
Maana ina miezi 4 hivi.
Ina miezi kama 4 hivi.
Kwa hapa ina miezi 4.
Ina miezi 4.
Kipi kinatangulia, maua ama hiki? Maana tunaona zingine zina maua, zingine zinatokea maua yanatokea kwenye mpunga wenyewe.
Kinachotangulia hapo mpunga kwanza unakuwa kama unavyoona huu hapa, mwingine huu hapa huu. Unakuwa wa rangi kama hii. Kwa hiyo baada hapo unapochanua unakuwa na mbelewele ambazo unaona kama maua hizi. Kwa hiyo unapoendelea kutengeneza punje humu ndani kwenye huu mpunga unaoona kimetoka hiki. Kwa hiyo hizi mbelewele unazoziona zinaendelea kupukutika mpaka unakomaa.
Unakoma. Mpunga sasa unakaa muda gani shambani?
Yaani mpunga kama nilivyosema awali kwamba siku 120, ina maana toka siku unaenda kutengeneza kile kitalu na mpaka siku unakuja kuvuna, ina maana unakuwa na siku 120
Kwa maana hiyo zile ni mjumuisho wa tarehe kwamba ni miezi 4 unakuwa umevuna, umeshauvuna.
unakuwa umeshavuna. Ndio.
Na mtazamaji wetu wa ITV, kama ndio kwanza tu unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kama kawaida kimekuwa na mfululizo wa makala mbalimbali za kilimo, lakini vile vile masuala ya ufugaji. Tukiwa katika mkoa wa Iringa hii leo, tukiwa katika wilaya hii ya Iringa, tumejikita katika kupata elimu kwenye swala zima la kilimo hiki cha umwagiliaji cha zao la mpunga. Tulikuwa tunazungumza na mkulima na tutaendelea kuwa naye hapa. Malengo makubwa ni kuendelea kupata elimu juu ya kilimo hiki. Umeweza kusikia mengi kutoka kwake, lakini zao la mpunga linahitaji zaidi maji na ndiyo maana inaitwa ni mradi wa umwagiliaji. Tukirudi kwako sasa hapo, nataka kufahamu pengine changamoto ya kilimo hiki cha zao la mpunga ni nini hasa?
Changamoto kubwa ya kilimo cha mpunga ni pale ambapo unakuta baadhi ya maeneo mengine maji hayawezi kufika. Yaani kubwa kwamba ni maji. Kuna baadhi ya maeneo kama unavyoweza kuona maeneo mengine kwamba upande wa huku maji hayajafika, na maana yamekuwa machache. Kwa hiyo skimu hii ilipata dhoruba kidogo kama miaka 3 ya nyuma iliyopita, kwa maana ilikumbwa na mafuriko. Kwa hiyo mto Ruaha uliacha mkondo wake ukapita katikati ya mashamba. Kwa hiyo unakuta mashamba mengi sasa bado hayajafikiwa na maji kulingana na changamoto hiyo. Lakini changamoto hizi nyingine la pili ni swala tu la ndege. Kwa hiyo mpunga unapofikia stage hii ndege wanakuwa wengi. Kwa hiyo wale ndege usipowalinda vizuri basi huwezi kuvuna.
Mnalindaje?
Tunakaa mashambani, kwa maana ukiona ndege wana nani unarusha mawe, ndege wanatoka, wanaruka.
Nikushukuru sana, lakini nataka kufahamu pia ukienda kwenye masoko unaweza kukuta kuna mchele mwingine unakwambia huu ni 4,000, huu ni 3,000, huu sijui ni mchele super, huu ni upi. Kwenye kilimo hiki mnaweza mkatambua kwamba nitakwenda kuvuna mchele wa aina gani mbeleni?
Mkulima anatambua mchele wake kwamba utakuwa mzuri au mbaya kulingana na yeye mwenyewe alivyotunza shambani. Kwa hiyo mpunga ukishakuwa umekomaa hautaji ukae muda mrefu bila kuvunwa. Kwa hiyo inatakiwa uvune, na ukishauvuna pale unakuwa mpunga na unyevu fulani. Kwa hiyo ule unyevu unatakiwa uanike, ukauke vizuri ndio uhifadhi. Sasa unakuta wakulima tulio wengi tunauacha mpunga unakaa kwenye mashamba kwa muda mrefu ukiwa umeiva, halafu na ukivuna unawacha unakaa kwenye shamba umeuvuna lakini bado upo kwenye shamba hujaupiga huu, unakaa kwenye shamba muda mrefu. Kwa hiyo ule unyevu pia unafanya ule mchele ukienda kukoboa unakatika. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua kulingana na ulivyotunza. Kama umevuna na kuupiga mapema na umeuanika vizuri, umeutunza, unajua kwamba hapa mchele wangu utakuwa mzuri.
Pengine kwa elimu hiyo kubwa uliobahatika kuwa nayo, una matarajio gani kwenye uvunaji wako huu?
Kipande hiki cha Salo 5 kina ekari 1.5, na kipande hiki kwa ekari moja natoa gunia 40. Kwa hiyo kwa ekari 1.5 nategemea kutoa gunia 60.
60.
Ndio.
Itakuwa ni wa aina gani? Tukienda kwenye zile au sijui ni super au ni hivi ni hivi ni hivi.
Huu utakuwa super kwa sababu mimi nautunza vizuri. Utakuwa super ndio.
Tufundishe kwenye uvunaji.
Uvunaji hapa tuna combine harvester. Kwa hiyo mpunga huu unapokuwa umeanza kukomaa, umeanza kuonyesha hapa una brown. Hapa nafunga maji mapema. Kwa hiyo hapa ndani mtakauka, mtakuwa hamna maji. Halafu naingiza combine harvester. Itavuna mashine.
Mashine hiyo inaitwa.
Naingiza hii mashine itauvuna huu mpunga wangu. Zitabaki punje hizi, hautakuwa kwenye masuke kama ulivyo hivi. Zile punje zile nitaenda kuzianika kule ghalani, kuna maeneo ya kuanikia na maturubai na nini. Nazianika. Halafu baadaye naweka kwenye mifuko na uhifadhi kule kwenye ghala.
Tusaidie mtaani huko, wapo watu wanaamini kwamba pengine wauzaji ama wakulima pia hapa tujui nani anafanya hilo zoezi kwenye kupaka mchele mafuta, unautandaza, unamwagia mafuta. Hiyo ni kwa ajili ya nini? So lazima unafanya wewe kiutaalam tu, kwa sababu utakuwa unaona huko mtaani.
Ni kweli sisi wenyewe tunaona wale wafanyabiashara wa michele wakishakuwa wamenunua mchele, wananunua mafuta pia, wanaupaka ule mchele. Kwa hiyo wao wanasema yale mafuta unafanya ule mchele ung'ae zaidi. Kwa hiyo ukifika sokoni, mtu anapoona unang'aa vile, anajua pengine ni mchele ambao umekuwa vile vile, kumbe yale ni mafuta ambao umeufanya unaendelea kung'aa zaidi.
Kuna mchele unaitwa wa kunukia. Ni michele yote ama ni aina ya mbegu?
Kwa maeneo yetu ni michele yote. Nadhani kabla hujaingia kwenye shamba hilo umeona harufu tu ya majani yenyewe hayo, kama unaona kama kuna sehemu anapika hivi wali. Kwa hiyo maeneo haya iliyo mara nyingi sisi tunasema pengine ni ardhi. Kuna baadhi ya ardhi zingine hata kama unalima mpunga lakini haunukii, lakini kwenye ardhi hii ukiwa mbali, hata mtu nyumba jirani ukiona sikio amepika wali unagundua kwamba jirani yangu leo amepika.
Leo mambo yameenda kule. Nataka kujua pia masoko yenu ya koje na changamoto za masoko ni nini hasa?
Hapo awali tulikuwa na changamoto kubwa sana ya masoko. Kwa maana ya mashine hizi za kusindika mpunga ilikuwa ambako fata Iringa mjini. Lakini baada ya serikali kuleta umeme, sasa wafanyabiashara wengi wamewekeza, wamefunga mashine za kusindika mpunga ziko hapo kukoboa.
Kusindika ni kukoboa.
Kwa hiyo tunakoboa hapa na wanunuzi wakubwa wa mchele, na mchele wetu mwingi unaenda Dodoma sasa hivi. Ndio.
Kwa nini unadhani nyinyi wenyewe, nimejaribu kupita kwenye maduka kadhaa pale, mchele kilo bado ni 3000 kama ambavyo unauzwa pia Dodoma na maeneo mengine. Hii ni kwa nini?
Kwa msimu uliopita mpunga mwingi walikuja walanguzi wengi wakaununua mpunga ulio mwingi. Kwa hiyo mpaka eneo hilo na wakulima walio wengi waliuza. Kwa hiyo unakuta bei sasa hivi leo utakayekuta Iringa mjini na hapa tunapoulima wenyewe mpunga hapa, bei ni kama zinawiana tu. Hazitofautiani sana.
Huoni kama ni changamoto pia kwamba walioko jirani wanatakiwa wanufaike wa kwanza, sio kama mtu aliyeko pengine Iringa mjini na vitu kama hivyo?
Na sehemu kubwa ya maeneo haya mtu anayeuza mchele anategemea kama nyinyi leo hivi mmepita wageni basi ndio wauzie, lakini karibu kila nyumba wana mpunga wao wanao ndani wakula. Kwa hiyo ile ziada ile ndio unakuta wanatafuta watu wengine wauze,
Kwa tukienda nyumbani hapo
wala hakuna shida.
nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu, umemsikia vyema kabisa mkulima huyu wa zao hili la mpunga hapa akielezea namna ambavyo wanaendesha shughuli zao katika hatua za awali mpaka hatua za mwisho, lakini pia ametaja changamoto ambazo zinakutana na kilimo hiki, ili nawe pia kama una ndoto za kufanya kilimo hiki cha mpunga, kwanza lazima uhakikishe kuna maji ya kutosha katika eneo hilo. Tutazungumza pia hapa na afisa ugani ambaye kimsingi ndio anayesaidia zaidi wakulima katika mradi wao huu wa kilimo cha umwagiliaji cha mpunga. Hii ni Shamba Lulu, usiondoke ili uweze kujifunza hayo na mengine mengi. Kwanza hongereni bwana kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kusaidia wakulima hapa.
Asante.
Kwa kuanzia tu tuweze kufahamu pengine mradi huu una wana vijiji wangapi, ilianzaje na vitu kama hivyo.
Mradi huu wa umwagiliaji unajumuisha jumla ya vijiji vitatu ambapo kijiji hapa tulipo ni cha Mkombilenga. Tuna kijiji jirani Ilolo Mpya, na mbeleni kidogo pana kijiji kinaitwa cha Mkombilenga, ambapo inaunganisha hiki kijiji kutengeneza huu mradi huu mmoja wa umwagiliaji, ambapo una jumla ya wananchi kwa sensa ya mwaka jana ni zaidi ya 4,000 kwenye vijiji hivi vyote. Lakini wanufaika wakubwa ni wakulima. Tunao wakulima zaidi ya 1500 wanaonufaika na mradi huu wa umwagiliaji katika eneo hili.
Kwa ujumla wake, pengine mradi huu, na tunafahamu zao hili la mpunga linahitaji zaidi maji, mtu aweze kufahamu, mkulima hapa alielezea, lakini kwa sababu wewe ni mtaalamu tusaidie, maji mnapataje? Lakini katika hatua za awali kabisa mpaka tunapata mpunga kama huu inakuwaje hatua zote?
Okay. Mradi huu tunatumia maji kutoka mto Ruaha mdogo ambao intake wake upo umbali kama kilomita 3 hivi kutokea hapa tulipo. Kuna mifereji ambayo imejengwa kutoka kule banio, tuna banio kuu ambapo kuna mfereji mkuu, na baada ya mfereji mkuu kuna mapacha kama matatu yamegawanya kwa ajili ya kuhudumia ili eneo lote. Kwa hiyo tuna mifereji kama mitatu hivi. Kuna mfereji mmoja unaitwa Kichangani, kuna Watasafu ambao umepita hapo, na pia tuna mfereji wa nje umepita huku nje. Lakini kwa sasa eneo hili limepungua kutokana na changamoto ya mafuriko yaliyotokea mwaka 2020 ukaharibu miundombinu. Kwa hiyo hata hivi sasa tunatumia tu maji tunabana kwenye mto huu mpya ambao umepita, kwa hiyo tunamwagilia eneo dogo kidogo. Maana eneo kubwa limebaki ambapo miundombinu yake mpaka maji yarudi kwenye mkondo wake wa awali, tutakuwa na eneo zaidi ya hekari hizi 2500 kwa ajili ya umwagiliaji.
Turudi kwenye kilimo chenyewe, mnaanzaje kwenye uandaji wa shamba mpaka inafikia hatua kama hii?
Kilimo cha mpunga kina hatua nyingi. Hatua ya kwanza, kama mkulima alivyosema, tuna maandalizi ya shamba. Huku kwetu huwa tunaandaa mashamba kuanzia mwezi Novemba mpaka Disemba, tunaandaa mashamba yetu kwa maana ya kusafisha na kuyakatua tayari na kutengeneza maboksi kama unavyoona ulivyosimama hapo. Hii ni boksi ambalo limetengenezwa kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo tunarudi kwenda kuandaa mbegu. Maandalizi ya mbegu nayo yana hatua nyingi. Mbegu tunaiandaa kitaalamu kwa kuipembua kwa maji ya chumvi ambayo yamekadiriwa kiwango kwa kutumia yai, ambapo yakielea yai tunaweka maji, tunaweka yai, tunaweka chumvi, tunaweka yai. Tukiona yai linaelea, kwa hiyo yale maji yanakuwa vizuri, yako safi kwa ajili ya kupembulia mbegu. Tunafanya hivi ili kupata mbegu bora zenye ujazo ambazo zikipandwa au zikisiwa kwenye kitalu zinaenda kuota na zinatoa miche bora na yenye nguvu.
Yai mnalipasua ama linakuwa zima?
Yai linakuwa zima, kwa maana yai likielea kwenye maji yenye chumvi, ile pale uwezo wake tuseme kama kwa kitaalamu wanaita density yake, ina uwezo wa kupembua mbegu ambayo haijajaa vizuri na yale mapepe yakaacha mbegu ambayo imekomaa vizuri na inaweza kutoa mazao mengi.
Hii ni kitaalamu ama
Hiyo ni kitaalamu huwa ambapo tunavyoelekeza wakulima wetu. Kwa hiyo ukikuta hata kama mbegu kama hizi, huyu mkulima akazingatia hizo hatua za maandalizi ya mbegu. Akishaandaa hivyo mbegu yake, ameshaipembua kwa maji ya chumvi, alafu inaoshwa angalau mara 5 kutoa ile hali ya chumvi. Baada ya hapo anailoweka kwa muda wa masaa 24. Akishailoweka kwa muda wa masaa 24, anaitoa, anaichuja maji kidogo, kwa maana kwamba ikishalowekwa inakuwa imeshavuta maji na imevimba. Kwa hiyo anakuja kuichuja maji kidogo, ishushe maji. Baada ya hapo inatamishwa, ina maana kwamba inafunikwa sehemu au inaweza kufungwa kwenye mfuko vizuri, na ambapo unaiweka sehemu inatengenezewa joto la kutosha. Inavyoanza kuota sasa, baada ya siku 2 hivi, masaa 36, ile mbegu inakuwa tayari sasa imeshatoa mizizi, ikionyesha kwamba hizi mbegu zote ziko vizuri, tunazipeleka kwenye kitalu. Kwa hiyo kwenye kitalu chetu tunaandaa kitalu tepetepe, lazima pawepo na maji, ambapo tunachavanga sehemu ile kuvuruga.
shavanga ni kuotesha, kuvuruga ardhi?
Kuvuruga ardhi. Kwa hiyo ile ardhi inavurugwa ikiwa na maji, inatengenezwa tope tepetepe, eneo ambalo la tepetepe, alafu tunakuja tunaisambaza ile mbegu, tunaikandamiza kidogo kiasi kwamba ndege wasiweze kuiona. Kwa hiyo baada ya siku 2 ile mbegu inaanza kuota. Kwa hiyo huwa tunaisubiria baada ya siku 14 toka pale umeileta kwenye kitalu chako, ile mbegu inakuwa tayari kwa ajili ya kuihamisha kwenda shambani kwa maana ya kuipandikiza. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ambapo mbegu ipo kwenye kitalu, mkulima anarudi shambani tena kwa maana ya kuliandaa shamba tayari kwa kupokea miche ambayo ipo kwenye kitalu ije kuihamishia pale. Kwa hiyo kinachofanyika, kama shamba linakuwa tayari lishaandaliwa na limekatuliwa, majaruba tayari yameshatengenezwa kwa maana ya maboksi. Kwa hiyo kinachofanyika, anaingiza maji, anachavanga, kwa hiyo kuvuruga lile eneo.
Kwa hiyo akishalivuruga lile eneo linakaa level kiasi kwamba tope limetengenezwa na anaruhusu vimaji kidogo ili kuwezesha ile zoezi la kupanda. Kwa hiyo ishakaa tayari. Kwa hiyo baada ya hapo mbegu yake ikishafika siku ya 14 shamba limeshaandaliwa. Kwa hiyo anahamisha ile mbegu ndani ya siku 14 mpaka 21, watu tunawashauri kwamba iwe tayari imeshahama kutoka kwenye kitalu, ameshaipandikiza shambani kama ilivyofanyika hapa.
Ni kwa namna gani mnatoa elimu ya viuatilifu kwenye zao la mpunga?
Kwenye zao la mpunga viuatilifu vinatumika vya wadudu sio sana, lakini viuatilifu tunavyotumia ni vya viua magugu. Mara nyingi tunawashauri ukishapandikiza ndani ya siku 14 toka kupanda, pale tunatumia viua magugu vya aina tofauti, vile ambavyo ni selective, tuseme vinavyochagua mpunga, vinavyochagua majani na kuacha mpunga.
Vilivyochaguliwa.
Kwa hiyo wanatumia vile mpunga ukishafika ndani ya siku 14 toka kupandikiza, kwa hiyo wanapiga zile kwa maana ya kuwa yale magugu. Baada ya hapo anaendelea kuhudumia, kuwekea mbolea na palizi, baadaye anarudi kuokota majani yale ambayo aidha hayakuuawa na kiuatilifu kile alichotumia au kiuatilifu kile hakina uwezo kuua ile majani. Kuna baadhi ya majani hayafi, kwa maana huku mara nyingi tunapendelea sana kutumia 2,4-D ambayo yenyewe inachagua baadhi ya majani na mengine huwa hayafi kwa kile kiuatilifu. Lakini jamii ya mboga mboga unakuta yanakufa, kwa hiyo unakuta baadhi ya majani ndio huwa wanafanya palizi, ukishafunga siku 28 wanapita kuokota okota yale kumalizia.
Kwa ujumla wake hapa katika mradi huu, pengine changamoto mnazokutana nazo kama maafisa ugani na namna mnavyozitatua ni nini hasa kwenye swala zima la zao la mpunga, tukiachilia mbali ya mambo ya ndege, kwenye upande wa utaalamu?
Asante. Changamoto kubwa ambayo inayokabili wakulima wengi ni kwenye maandalizi ya mtaji, kwamba wakulima wakishavuna huwa wanatumia chote, mara nyingi hawahifadhi baadhi kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo kilimo kinawawia kigumu sana, maana huduma za kilimo cha mpunga kinatakiwa kifanye kwa wakati na kwa muda muafaka. Kwa hiyo unakuta katika zoezi la kupandikiza mtu anaweza kaandaa mbegu imefika imetosha, lakini hana hela kuingizia nguvu kazi ya kuchavanga shamba na kuweza kulipanda kwa wakati. Hata kwenye palizi hivi hivi unakuta shamba linahitaji palizi, lakini mkulima anakuwa hana mtaji wa kuweza kufanyia hizo shughuli zote kwa wakati. Kwa hiyo huwa inapelekea mkulima kupata hasara kutokana tu na huduma anazozipa, anachelewa kuzipa kwa wakati, inampelekea apate mavuno kidogo.
Na mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu ni afisa ugani ambaye ameweza kukueleza masuala mengi kuhusiana na kilimo hiki cha masuala ya mpunga. Tutakwenda pia kuzungumza hapa na mwenyekiti wa mradi huu wa wananchi wa kilimo hiki cha mpunga ili tuweze kufahamu pengine wanalima kwa mwaka mara ngapi, kwa sababu maji yanapatikana hapa, lakini changamoto ambazo wanakutana nazo na namna gani wanazitatua. Hiyo ni Shamba Lulu. Tafadhali mtazamaji usiondoke. Mwenyekiti, hongera sana kwa kazi kubwa hii. Mnalima kwa mwaka mara ngapi hapa?
Msimu tulionao tunaanza na tarehe 30 ya mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 5, msimu wa kwanza. Ndiyo.
Na msimu mwingine?
Kibali chetu sisi kinaishia tarehe 30 ya mwezi wa 5 kwa kutoka watu wa Rufiji. Lakini kutoka na changamoto ambazo zimejitokeza za mto huo kupasuka katikati, uhakika wa wakulima katika msimu wa masika hawapati vizuri chakula. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kujiongeza. Mimi kama kiongozi wa skimu nimejiongeza kwamba wakulima wanalima mara mbili. Kuanzia hapo hapo tarehe 30 tena kwenda mpaka mwezi wa 12 kuna mazao wanayaweka katika maharage, kunde kunde, mahindi na wanafanikiwa kufanya.
Pengine katika kilimo hiki cha mpunga mnahitaji nini zaidi? Maji yawe chini ama pia mnategemea mvua kwa kiasi kikubwa?
Zao la mpunga linahitaji maji mengi sana. Kwa hiyo kutokana na changamoto zilizojitokeza, kwa hiyo ndio maana mapato yanakuwa madogo. Lakini kwa asili ya mpunga unahitaji maji. Kuanzia hatua ya kupanda, kupandikiza, kama alivyozungumza mkulima, unapandikiza maji yale yakiwa na sentimita 3 au sentimita 2. Lakini kadri mche ule unapozidi kukua unahitaji maji. Unapofika wakati huu kama wa uzalishaji unahitaji sentimita 14 maji yawepo. Kwa hiyo maji katika zao la mpunga ni swala muhimu sana. Na wenzetu wataalamu wanasema mbolea ya kwanza ya mmea wote wa mpunga ni maji kabla ya mbolea nyingine. Ndiyo.
Pengine mnaposema mnalima kwa awamu moja ama kwa mwaka mara moja, changamoto ni ya kimazingira ama changamoto ni ya kiuongozi kwa ujumla wake? Nini kinakwamisha kulima mara mbili?
Unapozungumzia skimu au umoja, kuna taratibu zote za kiserikali.
Kwa hiyo kikubwa zaidi yale maji yanatolewa na bonde la Rufiji kwa utaratibu. Hai swala kusema msimu ni taratibu za uchukuaji wa maji, lakini sio kuchoka watu kulima. Kwa hiyo ni sheria tu za watu wa maji kwamba kuna msimu wanatoa maji yatumike na baadaye yaende yakafanye kazi ya umeme. Kwa hiyo mnapokuwa mnanyang'anyana maji na watu wa umeme, jambo hilo halipendezi. Kwa hiyo hakuna uvivu wala kwamba kitu kinazuia, ni taratibu tu kwamba sikimu inaposajiliwa ina mambo ya kufanya na taratibu za kiserikali lazima ifuatwe.
Nini matamanio yenu ama nini maombi yenu kwa serikali kama mna uwezo wa kulima mara mbili katika mwaka mmoja
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, tulikuwa tunaomba serikali tuimarishie miundombinu ili tuweze kulima mara mbili, kwa sababu kwa mfumo huu tuliolima tumeona manufaa yake kwamba mkulima akilima kwenye msimu ule wa masika, kile chakula atakitunza, mambo ya mahitaji mengine ya kupeleka watoto shuleni na matibabu atalima msimu ule wa kiangazi, mboga mboga, maharage. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kupitia ngazi ya kata, mbunge, mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais mwenyewe na kutumia wizara na tume ya umwagiliaji itupe kibali tuweze kulima mara mbili.
kwa tija? Nakushukuru sana, asante sana. Mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu, asante sana wewe ambaye umeendelea kutizama kipindi hiki kwa malengo makubwa ya kuendelea kujifunza. Ni matumaini yetu kama kila Ijumaa unatizama ITV kupitia kipindi cha Shamba Lulu, umejifunza masuala mengi na mazao mbalimbali. Sidhani kama kuna mtazamaji ambaye tumekuacha katika kilimo chochote. Tulikuwa tumejikita katika kilimo hiki cha zao la mpunga. Umeweza kumsikia mkulima, lakini vile vile umemsikia hapa afisa ugani, lakini hata mwenyekiti wa mradi huu. Lakini malengo makubwa ni kuendelea kukufunza wewe mtazamaji ambaye una ndoto za kulima zao la mpunga. Tunakwenda pia kutizama hatua ya mwisho mara baada ya wakulima hawa kuvuna. Hiyo ni Shamba Lulu na mimi ni Jacqueline Selemu. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Shamba Lulu, kama nilivyokueleza tena, tayari tumerejea hapa kwa ajili ya kukuonesha hatua za mwisho, na hiki ni moja kati ya viwanda ambavyo ni maalum kwa ajili ya ukoboaji wa zao la mpunga. Tazungumza hapa na mkurugenzi wa kampuni hii ili aweze kutuambia pengine shughuli gani ambazo zinaendelea hasa katika eneo hili. Kwanza bwana, hongera kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya hapa. Kwa kuanzia tu tunaziona mashine hapa, lakini hebu tuende kitaalamu, hii imekaaje?
Asante, asante sana. Hiki unachokiona nyuma yetu hapa ni mashine kwa ajili ya ukoboaji wa mpunga. Kwa hiyo hapa shughuli zote za ukoboaji na kuongeza mnyororo wa thamani unakuwa unahitimishwa hapa.
Pengine mnajikita kwenye wananchi wanakuja kukoboa hapa ama mnanunua mnakoboa wenyewe mnauza mchele ama imekaaje?
Kwa asilimia kubwa tunakobolesha mizigo ya wakulima. Kwa tunachokifanya sisi tunaanza kufata mashambani au majumbani au wao kuleta kama ulivyokuwa kwisha umeona awali, wanaleta hapa na wakifika hapa tunapokea. Kama ni mibichi haijakaushwa tunafanya taratibu za kukausha, sababu tuna vitendea kazi pia kwa ajili ya kukaushia. Baada ya hapo tunafanya shughuli nzima ya kukoboresha na wanunuzi wapo wa kutosha kabisa.
Pengine ziko aina tofauti tofauti za michele. Hii inatokana na nini hasa?
Hii inatokana na wakulima wenyewe. Kumekuwa na imani tofauti tofauti, mbegu fulani inatoka sana na mbegu fulani inatoka kidogo, lakini kiujumla hatuna mbegu nyingi sana hivyo. Yes.
Kwa hivyo na pengine madhara yake ni nini kwenye uchaguzi huo wa mbegu na vitu kama hivyo? Michele gani inapatikana huku zaidi Iringa?
Michele ya Iringa inayopatikana, kuna mbegu mpya ya Sal5, lakini pia kuna mbegu inaitwa Guruai, lakini tuna mbegu inaitwa Zambia, tuna Super Shinyanga pia. Ndizo mbegu ambazo kwa wingi sana zinapatikana.
Gharama za mchele zikoje huku?
Gharama za mchele inategemea na msimu wenyewe. Kwa mfano sasa hivi kipindi cha mavuno yameanza, bei zimeanza kushuka kidogo. Kwa kilo moja sasa hivi unaweza kupata kuanzia shilingi 2400 mpaka shilingi 2600 kwa mchele ambao ni super kabisa.
Mchele ambao ni wa kawaida ule bei zake ziko.
Mchele wa kawaida bei zake ni 2400 mpaka 2500.
Mtu anaweza kujiuliza mnazalisha wenyewe lakini kwa nini bei zinakuwa ziko juu kiasi hicho?
Ni kwa sababu msimu ndio unaanza, lakini matarajio yetu baada ya wiki moja hivi tunadhani kabisa bei zitaweza kupungua, labda pengine kufikia mpaka shilingi 2000.
Kwa ujumla shughuli yote hii ya ukoboaji wa mpunga, pengine changamoto gani mnakutana nazo kama wawekezaji?
Changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo ni umeme. Umeme ndio imekuwa changamoto ambayo kidogo kwa kweli inatupa shida. Unaweza ukajikuta umepokea oda za watu wanahitaji mchele, wakulima tayari wameshakwisha leta mazao yao, umeshayafata yako hapa, na mtu umeshakwisha mwahidi jioni napakia gari yako, lakini ukakuta siku nzima au siku mbili, pengine tunaenda mpaka wiki moja bila umeme.
Nataka kujua pia swala zima la ukoboaji wa mipunga, gharama zimekaaje?
Gharama za ukoboaji ni za kawaida sana. Kwanza kabisa tumerahisisha baadhi ya mambo, tunavitendea kazi kwa ajili ya kusogeza mizigo ya wateja, na ukifika hapo utapokelewa kama ulivyokwisha ona awali wakati unafika mahali hapa. Lakini gharama nzima za kukoboa hapa kwa kilo moja ni shilingi 60.
Manake gunia moja la mpunga
Gunia moja la mpunga linakadiriwa kuwa na kilo 55 mpaka kilo 60.
ambazo ni shilingi 60 60, na mambo yanaenda sawa bin sawia.
Shilingi 60 60 kwa kila kilo. Vizuri kabisa.
Asante sana kwa muda wako ambao umetupatia.
Asante sana. Karibuni sana.
Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa ITV, hasa kipindi hiki cha Shamba Lulu. Ni matumaini yetu makubwa umeweza kujifunza mengi kuanzia shambani kwenye uandaji wa shamba la mpunga. Umeweza kusikia wakulima, lakini vile vile umesikia maafisa ugani, hata maafisa kutoka katika halmashauri ya mkoa wa Iringa. Kikubwa ni kuendelea kukuelimisha juu ya zao hili la mpunga. Sisi hatuna la ziada. Asante sana kwa kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi na tamati ya makala hii ndio mwanzo mzuri wa makala nyingine ya Shamba Lulu. Kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki tunasema hatuna la ziada. Mimi ni Jacqueline Slem na hiyo ndio Shamba Lulu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.